BMP TV Professional Update.
Uhalgani ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena SSD Mr Orange kuna mic, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukikuletea update nono ambazo zinazidi kufahamisha update kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ulimwengu kwa ujumla. Bila kusahau usisubscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi, kwa sababu kila wakati tunakuletea update za moto. Na huu ni muhtasari wa habari. Katika miji ya Beni na Butembo, mashinikizo yanaongezeka dhidi ya kampuni ya Energie du Nord Kivu inayoshutumiwa kwa kutoa bei kubwa ya umeme. Katika jiji la Doha nchini Qatar, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na muungano wa waasi wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo wamesahini tamko la kanuni za msingi likilenga kufungua njia ya kuelekea amani ya kudumu. Kauli mpya ya kiongozi wa M23 Bernard Bisimwa amezuia utata akitofautisha waasi na serikali ya Kinshasa. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho fahamu mengi zaidi kutoka BMP TV Online. Habari kamili. Habari za mida pembezoni mwa taifa na nje ya mipaka. Karibu katika taarifa zetu kuu kutoka BMP TV Online. Tunaanza na taarifa ya mvutano mkubwa unaendelea kati ya wananchi na kampuni ya umeme ya Energie du Nord Kivu katika maeneo ya Beni na Butembo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika hali inayoashiria mivutano inayoendelea kati ya mashirika binafsi na wanaharakati wa kiraia, wananchi wa Beni na Butembo wamepandisha sauti zao dhidi ya kampuni ya Energie du Nord maarufu kama ANK, wakilalamikia kile wanachokiita kupandishwa kiholela kwa bei ya umeme, hali ambayo kwao inaumiza maisha ya kila siku na shughuli za kiuchumi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mwanaharakati mashuhuri kutoka eneo hilo Bwana Jacques Sinzahera, kampuni ya ANK inatoza umeme kwa bei ya juu zaidi katika ukanda wa Kivu Kaskazini bila kuwapatia wateja maelezo ya kina wala msingi wa kisheria wa gharama hizo. Aidha, anasema kwamba wamekuwa wakiomba mamlaka kuingilia kati mara kwa mara, lakini hadi sasa hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa na serikali wala wawakilishi wake. Kwa mantiki hiyo, muda wa mwisho waliokuwa wameutoa kwa serikali kuingilia kati sasa umefikia kikomo. Harakati za kijamii zikiwemo asasi kama La Lucha, Veranda Musanga na nyinginezo sasa zinatangaza kuwa wanajiandaa kwa maandamano makubwa na hatua za moja kwa moja kuanzia wiki ijayo. Katika upande wa pili wa mzani, msemaji wa kampuni ya ANK Bwana Philemon Musavuli amejibu kwa kusema kuwa malipo yote ya wateja ni halali na yako ndani ya sheria. Amesisitiza kuwa kampuni yao iko tayari kwa mazungumzo ya wazi na imefungua milango kwa yeyote mwenye malalamiko kuwasiliana nao moja kwa moja kupitia ofisi zao rasmi. Aidha, Musavuli amepinga vikali tuhuma za ufisadi zinazoendelea na baadhi ya wanaharakati, akisema kuwa tuhuma hizo ni za kupotosha na zina nia ya kuichafua kampuni mbele ya jamii. Ameeleza kuwa ANK itaendelea kuheshimu haki za wateja wake na ipo tayari kwa usuluhishaji wa amani. Wachambuzi wa masuala ya kijamii wanaonya kuwa iwapo mgogoro huu hautapatiwa suluhisho la haraka, huenda ukaathiri zaidi ustawi wa kijamii, ikizingatiwa kuwa umeme ni huduma ya msingi katika nyanja zote za maisha, hasa katika maeneo yanayokumbwa na changamoto nyingi kama Beni na Butembo. Na ndio hayo ndugu mtazamaji wa BMP TV Online ambayo yanazidi kuendelea kwa huko Beni pamoja na Butembo. Kwa hivyo jamii ya huko Beni pamoja na Butembo wameandamana kabisa na kusema kuwa wiki ijayo lazima uweze kuweka maandamano makubwa kupitia hiki ambacho ni mfumuko wa bei, kwa sababu ni kitu ambacho kiko juu ya uwezo wao. Lakini walipeleka lalama hizo kwa serikali kuu, lakini mpaka sasa hivi hakuna njia zote zile ambazo zimechukuliwa kwa kuweza kuweka bei ya kawaida.
Basi tuachane na huko, tujielekeze huko Qatar. Katika hatua mpya ya kidiplomasia iliyopokelewa kwa mitazamo tofauti, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la waasi wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 wamesaini tamko la kanuni za msingi, hati ya kisiasa inayolenga kuweka msingi wa kuelekea mkataba wa amani wa kudumu kati ya pande zote mbili ambazo kwa muda mrefu zimekuwa katika mgogoro wa kijeshi na kisiasa mashariki mwa Kongo. Hafla hiyo muhimu imefanyika jijini Doha, mji mkuu wa Qatar, chini ya usimamizi wa serikali ya Qatar na kwa kushirikiana na Wamarekani kama mshiriki wa kimataifa anayefuatilia kwa karibu hali ya usalama mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa waziri wa habari wa Kongo, Mheshimiwa Patrick Muyaya, tamko hilo linatambuliwa kisheria kupitia misingi mikuu ya kimataifa na ya kitaifa, ikiwa ni pamoja na katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkataba wa Umoja wa Mataifa, mkataba wa Umoja wa Afrika na maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, hasa azimio la namba 2773. Waziri Muyaya alisisitiza kuwa tamko hili halikiuki mistari nyekundu ya serikali ya DRC, ikiwemo kutokuja kujadili kamwe suala la kuondoka kwa vikosi vya Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 katika maeneo waliyoyateka na kurejeshwa kwa taasisi za serikali na mamlaka ya kitaifa katika maeneo yote ya nchi. Ameeleza kuwa tamko hili linazingatia dhamira ya Rais Felix Antoine Tshisekedi na kurejesha mamlaka ya dola mashariki mwa nchi, kulinda raia na kuhifadhili uhuru wa kitaifa wa Kongo katika mipaka yake. Hata hivyo, upande wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 unaonekana kuwa na tafsiri tofauti ya kile kilichosainiwa. Akizungumza na waandishi wa habari, Bernard Bisimwa ambaye ni kiongozi mkuu wa kundi la M23 alisema kwamba sio swala la kujiondoa bali ni kuweka mekanizmu ya kuimarisha uwezo wa dola kwa maeneo mengine. Anasisitiza kuwa serikali ya Kongo haina budi kuonyesha uwezo wa kutawala na usalama kabla ya kurejea kwenye maeneo yaliyokuwa yakikaliwa na M23. Kauli hii imezua wasiwasi kwa baadhi ya wachambuzi wa siasa na ukanda huo, akihofia kuwa huenda tamko hili likazaa tafsiri zinazotofautiana baina ya pande husika, jambo ambalo linaweza kuhatarisha utekelezaji wa makubaliano ya baadaye. Kwa sasa bado haijafahamika wazi ni kwa kiwango gani Alliance Fleuve Congo na M23 itatekeleza sehemu ya tamko linalozungumzia kuondoka kwake katika maeneo waliochukua, wala ni kwa muda gani hatua ya kurudisha mamlaka ya serikali ya DRC itachukua. Hata hivyo, wengi wanasema tamko hili ni hatua ya mwanzo muhimu kuelekea kujenga imani na kuweka mazingira ya mazungumzo ya kina na yenye matokeo mazuri. Na hiyo ni mojawapo ya swala ambayo inazidi kuendelea huko Qatar kwa chini ya usimamizi wa nchi ya Qatar pamoja na kushirikiana na Marekani kwa kile ambacho wanachokipigania na kutaka amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inapatikana kivyovyote vile. Basi tujaribu kusikia moja kwa moja kauli ya kiongozi wa M23 kwa kauli yake aliyoiongea juu ya DRC baada ya kusainiwa kwa tamko la kanuni za msingi jijini Doha nchini Qatar, hatua ambayo iliyopongezwa kama mwanzo wa kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya sintofahamu imeibuka kufuatia kauli ya mmoja wa viongozi wa muungano wa waasi wa M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo, Bernard Bisimwa, mmoja wa waratibu wakuu wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23, ametoa msimamo wa kundi lake akieleza kuwa hilo halihusiani na kuondoka kwa vikundi vyao vya kijeshi kutoka maeneo wanayoyashikilia, bali linazungumzia uwekaji wa mifumo na mikakati ya kuiwezesha serikali ya Kongo kuweza kutekeleza majukumu yake kama dola kamili. Katika maneno yake halisi, Bisimwa alinukuliwa akisema, tamko hili la Doha linapendekeza kurejeshwa kwa Mamlaka ya dola katika maeneo yote ya taifa, lakini si kwa maana ya vikundi vyetu kuondoka, bali kwa kuweka njia za kuijengea serikali uwezo wa kuitekeleza wajibu na haki zake. Kauli hii imekuja siku moja tu baada ya serikali ya DRC kupitia msemaji wake wa serikali Mheshimiwa Patrick Muyaya kutangaza kuwa makubaliano hayo yanasisitiza juu ya kuondoka kwa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 kutoka maeneo waliochukua kwa nguvu, pamoja na kurudishwa kwa taasisi za serikali na mamlaka ya dola mashariki mwa nchi. Tofauti hizi za tafsiri zimezua mjadala mkubwa miongoni mwa wachambuzi wa siasa za ukanda wa maziwa makuu, huku wengi wakihofia kuwa kutoelewana kuhusu tafsiri ya vipengele vya makubaliano ya Doha kunaweza kuhatarisha mchakato wa amani uliokuwa umeanza kupata matumaini. Wakati huo huo, wananchi katika maeneo ya Beni pamoja na Rutshuru, Masisi na Butembo wamepokea kwa hisia tofauti taarifa hizi, wengine wakipongeza hatua ya kuanza kwa mazungumzo, huku wengine wakionyesha mashaka juu ya uaminifu wa pande zote mbili na utekelezaji wa tamko hilo. Kwa sasa bado haijafahamika iwapo pande hizo mbili, serikali ya DRC na kundi la Alliance Fleuve Congo pamoja na M23, zitakutana tena kwa mazungumzo ya kufafanua vipengele tata au ikiwa kutakuwa na usuluhishaji zaidi kutoka kwa wasimamizi wa kimataifa kama vile Qatar na Marekani ambao walihudhuria kikao cha Doha kama wadhamini wa amani. Ni dhahiri kuwa safari ya kuelekea amani ya kudumu mashariki mwa Kongo bado ni ndefu na yenye changamoto. Kwa sasa macho na masikio ya raia wa DRC na jumuiya ya kimataifa yako kwa viongozi wake pande zote mbili kuhakikisha kuwa makubaliano haya hayabaki kuwa maandishi tu, bali yanatafsiriwa na kutekelezwa kwa vitendo kwa maslahi ya taifa zima. Na ndiyo mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Jaribu kusubscribe, like pia na comment, na hivyo utakometisha zaidi, kwa sababu kila wakati unapata update nono kutoka BMP TV Online. Usisahau ulikuwa nami Says Mr. Orange, na hivyo ni shukrani kubwa kwa wewe ambaye tayari unazidi kupiga hatua pamoja na sisi. Asante sana, nafikiri kuwa bado huwezi ukatuchoka na tunazidi kukuletea taarifa ambazo zinazidi kufahamisha kabisa update kutoka DRC pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Asante.
BMP TV Professional Update.